Global Exclusive.
Exclusive interview na Saleh Ali Jembe. Hivi sasa mada ambayo ina trend ni kuhusiana na nani goalkeeper bora kati ya Aishi Manula na Diarra Djigui wa Yanga, lakini pia hii mada ambayo inaendelea huku mitandaoni ya udhamini wa GSM na klabu nyingine wakati wao wakiwa wadhamini wa Yanga. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Kelvin. Hii ni Global TV. Saleh Ali, za kurejea kwanza tuzungumzie mambo yako ya kurejea.
Naam.
Ulikuwa umeondoka Tanzania muda mrefu,
Namshukuru Mungu, ilikuwa ni likizo, nimekwenda Ulaya, nimetembea kidogo, nimerudi na sasa ni wakati wa kazi tena. Kwa hiyo nimerejea salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
ulikuwa mitandaoni lakini ukaona mambo ambayo yanaendelea.
Ya, nimeona ikiwemo hiyo hoja ya GSM, hoja ya Manula na Diarra, na kwenye mpira mara zote ni mijadala, na mijadala ndio kama hiyo ambayo inatufanya tuendelee kujadili na kuangalia nini kinachofanyika.
Na ukizungumzia hili swala la GSM kidogo unaweza ukalitolea ufafanuzi kutokana na watu wengi kuhisi labda pengine kuna namna ambavyo inafanyika, labda wakati kwamba GSM akiwa mdhamini wa Yanga akienda kuwa mfadhili katika klabu nyingine, labda kuna namna ambavyo Yanga anaweza akapata matokeo ama inaweza ikawa ndivyo sivyo kwa hizo klabu nyingine. Kuna ukweli wote juu ya hili? Na nafikiri umekaa katika soka muda mrefu.
Kwanza mimi nitaka nianze na huu mjadala kwa kusema inanishangaza kitu kimoja. Walioanzisha mimi siamini kama walikuwa na nia mbaya. Walioanzisha wakitaka labda kujifunza jambo, lakini wanaojibu wamekuwa wakijibu kishabiki, wakijibu katika ile hali ya kuonyesha kwamba wanaofanya vile wanaishambulia Yanga. Na hii tabia mimi ndio nimekuwa nikiipinga sana, kwamba kitu chochote kitakachoanzishwa kikionekana kimemgusa mtu, basi atakayejibu atasema kwamba Yanga inaonewa, wanataka kuishambulia Yanga, wanataka kuifanya Yanga isifanye vizuri. Lakini nafikiri tunatakiwa kuondokana na mawazo haya. Nimemsikia hata injinia naye akijibu hivyo, lakini sitarajii kwa mtu kama injinia kujibu kama vile shabiki wa kawaida, kwa sababu unapopewa mjadala, leta hoja, mjibu mtu kwa hoja, kwa sababu mimi hata walianzisha mjadala naona kama ni mjadala mwepesi sana, sioni hata kama kuna tatizo. Kilichokuwa kinatakiwa nafikiri injinia na wenzake wengine wote waliojibu kujibu katika ile hali kuonyesha kwamba walichokisema hawa ni hiki, lakini sisi tunachokiamini au tunachokiona ni hiki, kwa facts, na sio kwanza kulalamika yani kama vile kutaka kuonyesha Yanga imeonewa sana. Mifano iliyotolewa, ametoa mfano wa Emirates na kumradhi, na AC Milan.
Na AC Milan
Hizi ni timu ambazo nyingi zinashiriki ligi tofauti kwa maana ya ligi za nchi, lakini zinakwenda kukutana kwenye Champions League. Hii bado kidogo haina mashiko sana na haiwezi kufanana sana na hoja hiyo, lakini hapa hapa tu nyumbani kuna ukaribu sana. SportPesa kwa wakati mmoja walikuwa wanaidhamini Simba, wanaidhamini Yanga, wanaidhamini Singida United. Lakini baadaye baada ya kuondoka Singida United wakaja wakaidhamini Namungo hiyo hiyo.
Namungo hadi hivi sasa.
Lakini kwenye ligi moja hiyo hiyo hatukuwahi kuona kwenye hii fair competition ikizungumzwa. Lakini ukatoka hapo watu wamesahau Binslum Tires walikuwa wanaidhamini Coastal Union, Stand United na Ndanda FC. Zote zinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Hakuna aliyewahi kuzungumza hiyo fair competition. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nasema, kwanza waleta hoja si watu wabaya, wanatukumbusha, wanatuamsha kwenye huu mjadala mara nyingine tena, na sisi tunawakumbusha kuhusiana na hawa wadhamini ambao walikuwepo, ambao wengine sasa hivi pia bado wapo, kwa sababu mbona hatujawahi kuhoji fair competition wanapokutana Yanga na Simba wanapokwenda kucheza, lakini hatujawahi kuhoji fair competition kuna ile njia watu wanasema kwamba mbona ndani ya SportPesa yuko Tarimba na Tarimba na yeye ni Yanga, lakini hiyo hiyo SportPesa Tarimba akiwa ni moja ya partners imeidhamini Simba na vitu vinakwenda kwa weledi. SportPesa ni moja wa wadhamini bora kabisa wa ligi yetu hii na wanatoa mchango mkubwa sana katika soka. Mimi nawachukulia GSM kama wadau wakubwa wa mpira wa Tanzania. Kama waliweza kudhamini Yanga, leo wamevuka wamekwenda kudhamini Coast, leo wamevuka wamekwenda kudhamini Namungo. Mimi ungeniambia ningeambia waache wavuke waende wakadhamini na timu nyingine na nyingine. Na ikiwezekana siku moja kama walikuwa wanaweza kudhamini hata Simba, basi wangefanya hivyo. Kwa sababu labda inawezekana pia na wachambuzi wengine bado ni wa makinda, wamekuja siku hizi. Kipindi sisi tunaulilia wadhamini waingie katika soka, labda hawakuwepo.
Kocha sema kadhamini Simba, mtu rudia.
Kama anaweza adhamini Simba kwa sababu yeye ni kampuni na unajua watu wamezungumzia kwenye ile njia kama GSM ni kama mmiliki wa Yanga. GSM si mmiliki wa Yanga, wote tunajua Yanga bado iko kwenye mabadiliko.
Bado hayajapitishwa kwa maana ya kwanza kufanya kazi. Hakuna swala la shares, GSM hana shares Yanga. Ni ule mfumo ambao mimi pia wakati fulani niliwahi kuupinga kwamba ndani ya uongozi mule GSM wamekuwa utafikiri ndio viongozi wa kuchaguliwa wa Yanga kuliko viongozi wenyewe wa kuchaguliwa wa Yanga, kwamba hauioni nguvu ya Mwakalebela, hauioni nguvu ya nani Mshindo Msolla dokta. Lakini bado tukirudi kwenye uhalisia wa mfumo, GSM ni mdhamini tu, ni partner wa Yanga kama alivyo SportPesa na wengine. Sema wao kuna baadhi ya watu ambao wako kwenye kamati, mfano Hersi tunamuona yuko kwenye kamati, na kamati zinakuwaga huru by nature. Ukiangalia hata mimi mwenyewe niko kwenye kamati za TFF, moja ya kamati ambayo ni ya habari na masoko, niko pale. Kwa hiyo kwenye kamati inakuwa huru, inachukua watu kutoka kwenye makampuni mbalimbali. Sioni kama inaweza katengeneza hiyo conflict of interest ambayo wao wanaamini inaweza kaleta fair competition. Nimeona wameshindwa kuwa straight pia walioanzisha hoja kwamba huenda wanaona Simba alitoa sare na Coastal Union, Simba akashinda kwa shida sana dhidi ya Namungo FC. Kwa hiyo hawa wote wanadhaminiwa na GSM. Kwa hiyo wanaona labda kuna mkono wa GSM ndani yake, lakini hawakusema. Labda wangesema straight kwamba GSM waliwashawishi Namungo, lakini kama GSM waliwapa fedha Namungo wakawaambia pambaneni mshinde zaidi ya Simba, mimi sioni kama ni rushwa. Simba naamini na yeye anaweza timu nyingine ikikutana na Yanga na wao wakawaambia bana, hakikisheni hawa hawatoboi, sisi tunawekea dau lenu hapa. Kwani hiyo ni rushwa? Hiyo si ni motisha? Na hii tumeshalizungumza mara nyingi sana. Kwa hiyo hawakwenda straight, lakini kwenye swala la conflict of interest, kwenye swala la fair competition bado naona hakuna tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi niseme walioanzisha hii hoja ni watu wazuri tu, na nafikiri walikuwa na nia njema na mpira wa Tanzania, basi wanapaswa kupata majibu ya kimpira badala majibu ya kulalamika sana tunaonewa, wanaisa kama Yanga, wanataka kuionea Yanga. Nafikiri that is unfair.
Okay, nakumbuka katika msimu uliopita mechi ya kwanza kabisa ya Yanga kupigwa baada ya karibia nusu msimu kutopata ama kutokupigwa katika lango lake nilikuwa ni Coast mkoa Pwani Tanga 2-1.
Kwa na cost, yeah, ambayo inadhaminiwa na GSM.
Yes. Hili limekaaje
Lakini hii ni sehemu ya mfano kuonyesha kwamba vipi Coast waliifunga Yanga, na wakati Coast na wenyewe wanadhaminiwa na GSM. Tena bahati nzuri sasa GSM wanaidhamini Coast kupitia nazi, si ndio bwana? Masuala ya coconut, mambo ya mapishi mapishi, labda waliangalia Tanga kule wakaona huku mambo ya mapishi ni zaidi, wanaidhamini kupitia coconut. Na nakumbuka mkataba waliingia baada ya kumpata Bakari Nondo Mwamnyeto wakati wanamchukua, afu wakawaahidi na mkataba ambao wao pia wajitangaze na wao wapatie fedha, ambao Coast walichukua pia waliuza mchezaji, lakini wakapata na mkataba ambao leo nafikiri utakuwa unawasaidia katika ligi. Kuna ubaya gani? Na kama GSM Yanga anawadhamini na magodoro, basi ikatokea sasa ana maroli yale anataka adhamini Simba kupitia maroli, labda apeleke mkataba wake Simba akawadhamini kupitia maroli yake, na yeye ni mdhamini anafanya biashara yake. Na mimi niseme siku GSM wakienda Simba, Simba wawapokee, si wadhamini. Kwa sababu kama huyu mkataba wake na nyinyi ni fedha, umeshaelewa? Fedha, sisi tunakupa fedha, wewe utatutangaza. Yaani anaingia vipi kuja kukuambia usipofungwa na fulani hatukupi fedha yako? Wakati mimi nimekuweka kwenye jezi yangu nimeshakutangaza. Labda walioanzisha hoja hiyo ndio ilikuwa labda wasiwasi wao huo. Lakini mimi nafikiri pia kama kulikuwa kuna nia ya swala la siasa katika hili, na nimewahi kuambia hata Yanga mara nyingi kule nyuma, ulikuwa ukichambua kitu unawaeleza ukweli Yanga, wanakuja watu wengi wanaanza kukushambulia, lakini ukifuatilia baadaye wengine unakumbuka, unakuja kujua kwamba ni marafiki wa baadhi ya watu kwenye kamati za Yanga au viongozi. Huenda wale unaanza kupata hisia labda wanatumwa au inakuwaje. Lakini sasa kama itakuwa ukipewa hoja ya msingi, basi na unaanza kutuma watu wakawashambulie watu pia, na huu unakuwa ni ujuha. Lakini hawa watu ambao walianzisha mjadala, kama nia yao ilikuwa ni mjadala, basi itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini kama nia yao ilikuwa ni kweli kuishambulia Yanga, litakuwa sio jambo zuri katika mpira wetu. Wadhamini bado tunawahitaji. Bahati nzuri GSM yeye mmoja akajitokeza anadhamini timu tatu. Mimi ukiniambia atawaambia GSM ajitahidi afikishe hata timu 6 kwa ajili ya kusaidia ndani ya ligi kuu au saidie mpira wa Tanzania.
ndani ya ligi kuu?
Na ukianza kumshambulia GSM leo ambaye ana timu tatu, wadhamini wengine watapataje hamu ya kuingia? Wataanza kuona kumbe ukiingia huku unakutana na maneno, unakutana na mambo ya kashfa, utaanza kushambuliwa. Wataogopa kuja kuidhamini timu za ligi kuu. Tunasifia ligi kuu Tanzania bara sasa hivi ni bora, lakini ukumbuke ni kwa sababu ya fedha. Azam TV wameweka fedha zao nyingi sana pale. Leo GSM ni kati ya wadhamini wameweka. Tumeona Mo Dewji ambao pia watu wanamdharau, wanashindwa kumpa heshima yake. Lakini Simba ndio inavuta, unajua Simba ndio pula wanasema watu. Ndio Simba ndio inauvuta mpira wa Tanzania sasa hivi. Ukizungumza kokote Afrika Simba, Tanzania watakwambia kwenye mpira Simba.
Simba ndio inavuta mpira wa Tanzania. Simba ndio inazipa hamu Yanga, hamu Azam, hamu Namungo, hamu timu nyingine zote kutamani kuwa kama Simba. Lakini nani anafanya haya mambo yafanikiwe? Ni Mohamed Dewji, kwa sababu tunaona ukiachana umiliki, lakini makampuni yake na kadhalika na fedha zake anaingiza pale. Lakini bahati mbaya sana kwenye mpira, watu wanaowekeza nguvu na fedha zao kwenye mpira huwa hawaheshimiwi, kwa sababu kila kitu kinaonekana ni cha kawaida tu. Kila kitu, kwa sababu kuna uhuru wa mtu yeyote anaweza akasema lolote. Kwa hiyo mimi niseme, ukiniambia kina Mohamed Dewji, kina GSM na wengine wote wanaodhamini mpira, tumeona leo kwenye ligi kuu tena NBC na wenyewe wameingia, naona ni wadau wakubwa na ni msaada mkubwa kwenye mpira, na wanapaswa kuenziwa na kuheshimiwa na kupewa moyo badala ya kukatishwa tamaa.
Naam, tukija katika swala la goalkeeper. Hivi goalkeeper anapimwa kwa nini? Kwa clean sheet, kwa save ama kwa red card?
Red card kwanza haiwezi kumnyima golikipa ubora wake. Kama ana saves za kutosha, kama ana clean sheet za kutosha, inawezekana vipi yani huyu golikipa aonekane hafai? Yes, saves zake ni za kutosha. Amefanya timu yake, ndio ameiokoa timu yake. Huyo kipa ana clean sheet za kutosha, na huo ndio ubora namba moja wa kipa. Nimesikia watu wakizungumzia wanasema kwa sasa baada ya mechi hizi tano Diarra ndio kipa bora, na nimeona wengine kwenye vikosi vyao vile vya maoni. Unajua mtu anaposema kikosi cha Saleh Jembe, ni maoni yangu. Kwanza lazima uyakubali maoni ya mtu, lakini nimeona kila anayemweka Diarra pale kama ndio kipa bora sasa hivi ni ushabiki tu, na maoni labda ya mapenzi na kadhalika, lakini ukweli kipa anapimwa kwa takwimu. Takwimu mpaka sasa zinaonyesha Manula ndio kipa ambaye hajafungwa hata bao moja katika mechi tano. Kwa hiyo ukisema kipa bora sasa hivi mwenye clean sheet 4 akawa bora kuliko mwenye clean sheet 5, labda uconfirm ana saves ngapi zaidi ya huyu. Lakini kwa sasa ungeniambia bila hata malalamiko wala mjadala, kipa bora sasa hivi Aishi Manula. Baada ya pale unakuja Diarra. Ligi itaendelea, tunaweza tukaona mbele, kunawezekana Diarra kwa anavyokwenda anaweza kaenda kawa kipa bora zaidi.
Kwa tathmini yako, ukitazama vikosi vyote viwili nikimaanisha Simba na Yanga, maana vimekuwa na mvutano mkubwa sana. Pengine unaona tathmini yako ipoje katika vikosi hivi? Ukianza na Simba.
Simba ni timu hatari ya baadaye. Ni hatari ya baadaye kwa nini? Simba amekuwa na mabadiliko, wametoa wachezaji wawili wazoefu, akiwemo Chama ambaye kwangu ndio nilikuwa namuona rejeta na engine ya timu. Ukiwa ukiona mpira una matatizo unampelekea Chama, yeye anajua upeleke wapi. Timu inataka kufunga, na mifano miwili tunayo. Simba inafuzu kwenda kucheza hatua ya makundi kama unakumbuka mechi na AC Vita, anakwenda kufunga yeye kwa Mkapa, lakini usahau mechi na Nkana Devils, Nkana FC, anakwenda kufunga bao la tatu pasi ya Dilunga. Alikuwa anajua nini cha kufanya. Sasa hivi Simba bado hawajapata mtu wa namna hiyo, tunamuona Bwari anakwenda kuichukua hiyo nafasi. Lakini hawa wengine bado kina Diarra, kina Sako hawajapata hiyo nafasi ya kufanya vizuri hivyo. Lakini baada ya mechi 10 naamini kabisa Simba watarudi kwenye level yao, na usidanganywe hata wewe Irene. Watu wanakuambia Simba mbovu, Simba mbovu, ni uongo, usiuchukue. Kwa sababu Simba hii ndio itakao kuja kufanya surprise baadaye. Na kuhakikishia, narudia, na hii video wahifadhie watu.
Serious?
Simba itafanya vizuri sana kwa sababu wana timu nzuri sana Simba. Na ukiiona, angalia kila timu iliyocheza na Simba, either imepata sare au imefungwa bao moja bila. Angalia timu jinsi ilivyo struggle. Kikubwa ilichokifanya ilikuwa ni kwenye defensing, kuhakikisha unawazuia Simba wasije wakakufunga, kwa sababu wanakuja kama nyuki, attacking all the time, attacking for 9 minutes wanakuwa na attack. Na hata akiletwa mchezaji mwingine akifanywa substitution, unaona huyo anayekuja kufanya substitution ni hatari zaidi. Kama umeona juzi amefanya substitution anakwenda kufunga Kagere, lakini goli imepatikana vipi? Aliyekatwa ni Ajibu. Ameweka foul, Ajibu ndo ametengeneza mipango, kampa Mohsen, kapiga cross, aliyefunga ni nani Kagere. Kwa hiyo Simba bado kwanza ina watu wengi sana ambao kwanza wana uzoefu na hii ligi. Juzi wamekuwa ndio wachezaji bora wa ligi kwa kiwango kikubwa. Wana kipa bora, wana mabeki bora, wana washambuliaji bora, wana wafungaji bora wa ligi. Wote bado wako Simba. Unaweza ukasema Simba ina kikosi kibovu. Leo wanazidiwa kwa sababu wame drop point 4 baada ya sare 2, si ndio? Lakini ligi ndio maiko mapema sana. Yanga itacheza vizuri sana kwa sababu ina wachezaji wazoefu. Hofu yangu kwa Yanga mimi ni moja tu. Asilimia kubwa ya wachezaji wake wote wanaofanya vizuri na tunaowasifia sasa hivi ni watu wazima kama Saleh Jembe hapa. Mimi nakuja nasema hivi, wakiendelea namna hii wasichoke au wasipate maumivu, Yanga nafikiri watakuwa na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Lakini kama siku Yanga mara Aucho kaumia, mara Bangala sijui kaumia, basi utaanza kuona mtikisiko mkubwa sana, na inawezekana ndio kwa wakati mzuri Simba ikapita pale, kwa sababu wao Simba asilimia kubwa ya wachezaji wao ni vijana. Mchezaji kama Sako ameumia, amekaa wiki 3, lakini akirudi kwa ujana wake ule ana nafasi ya kucheza na kuendelea kufanya vizuri. Lakini leo akiumia Aucho au Bangala, Ndio akiweke wiki tatu akirudi, maana yake wiki tatu nyingine za kurecover ndani ya uwanja. Kwa hiyo kunakuwa kuna tofauti hiyo. Kwa hiyo hizi timu zote zina vikosi vizuri na zina nafasi ya kuwania ubingwa, lakini asije akakudanganya mtu. Na nimewakumbusha mashabiki wa Yanga kupitia makala kwenye gazeti la Champion, wasirudie kosa la msimu uliopita kuanza kushangilia ubingwa au kushangilia mwali kabla hawajatoa mahali. Na mahali yenyewe unajua ni baada ya posa kukubaliwa. Posa sasa hivi bado unaanzaje kusema huyu ni mke wetu? Watulie kwanza.
Naam. Kwa upande wa kocha ambaye yupo hivi sasa Simba, Hitimana, unaona viatu vinamtosha? Na tumeambiwa kwamba Jumatatu ambayo ni kesho kutwa huenda kocha mkuu akatangazwa, na tetesi zinasema kwamba anaweza akatokea Horoya ambayo aliwahi kucheza Heritier Makambo. Unaona viatu vinamtosha kocha Hitimana, lakini pia ukitazama kocha wa Horoya unaona ana fit kwa Simba ambayo inataka matokeo ya ligi kuu, lakini pia inaenda kushiriki katika upande wa shirikisho.
Hitimana bila hata kuzungusha viatu havimtoshi. Simba ni kubwa sana kwa Hitimana. Akiwa ni kama interim coach sawa, akae nao kwa muda, lakini ukisema ndio anakuwa kocha wa Simba kuivusha na kufikisha malengo anayotaka, hapana. Kwa sababu Hitimana anaweza kana mzidi elimu Selemani Matola, lakini ni level kwangu mimi akina Selemani Matola. Kwa hiyo ni sawa sana Simba kuwa na makocha wasaidizi wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sawa, lakini kocha anayetokea Horoya records zake kama zinamruhusu atakuwa na fiti, kwa sababu Horoya ni timu kubwa. Lakini haijalishi akiwa Horoya alifanya nini. Na mara nyingi Simba wamekuwa na bahati au wamekuwa na jicho zuri. Ukiangalia Simba kwenye kuchagua makocha, wamechagua makocha mara nyingi sana katika kiwango bora, na makocha wamekuwa wakiwavusha kufikia kwenye kile ambacho wanakitaka wao. Kwa hiyo mimi naona kwa Hitimana vizuri Simba wakamuongezea nguvu ya kocha ambaye atakuwa sahihi kwa kiwango cha wachezaji walionao, kwa sababu pia wachezaji nao huwa wanaangalia aina ya kocha. Maana kesho ukizubaa unaweza ukashangaza kina Nyoni, kina Kagere wakaanza kumfundisha kocha nini cha kufanya.
Katika mechi dhidi ya Namungo, Ibrahim Ajibu alionyesha kiwango na watu wengi wakawa wamesifia kiwango chake, ama watu wengi wamekuwa kama wamerudisha ile jina la Ibrahim Ajibu Migomba wa mwaka 2017 18 wakati akiwa nahodha Yanga.
Ibra Kadabra. Unajua kati ya wachezaji hata mimi nikikutana nao hivi, labda baada ya interview akiniona atanifuata, akiniona hivi ananikimbia. Ni Ajibu. Unajua Ajibu nimemsema sana. Na nimekuwa nikimsema sana Ajibu kwa sababu ya mapenzi yangu kwake. Unajua mimi navutiwa na Ajibu. Ana uwezo mkubwa sana. Mimi nimecheza mpira. Na nikwambie ni hata wachezaji wengi wa ligi kuu Tanzania bara leo nawazidi wengi tu. Hata hawa wa nje wengi tunawazidi.
Una wapi? Mbona kuna mtu unataka kumpiga hapo?
Maana unaona wazee utaenda sema oh unamzidi Aucho. Ah, sijasema. Lakini ila Ajibu ananivutia na uwezo mkubwa sana. Na mimi nilikuwa nafikiri mara nyingi sana ndio atakuja kuwa mchezaji star wa Tanzania baada ya Samatta. Lakini nimekuwa nikimuona ni mchezaji ambaye hajitambui, hataki kuwa na mwendelezo, akifanya vizuri mara moja kama hivi, watu wote wataibuka, watasema, baada ya pale ndio kwishni. Na uwezo anao, na uwezo alionao Ajibu wazalendo na wageni wengi hawana. Lakini wanacheza kwenye timu wao ndio wanaanza kwenye nafasi ya kwanza. Na hata ndani kama nikupe taarifa, kuna kipindi Simba alitaka kumwacha kocha huyu Gomez akasema tumwache sawa, lakini huyu kama substitute nataka mchezaji ambaye siku wachezaji wangu hawa wameumia au nini, nataka utumie mtu kama Ajibu. Nitafutieni mtu mwingine kama Ajibu kwenye ligi kuu, tumsajili afu tumwache Ajibu aende. Wamekosa Simba. Sasa Ajibu watu baada ya kufanya vizuri katika mechi na Namungo, mbona anawekwa benchi, anaonewa, sio nani, lakini watu wamesahau Ajibu kapewa nafasi mara nyingi sana hazitumii. Anapewa nafasi na mara nyingi haonyeshi kiwango hicho, lakini leo sasa ameonyesha kiwango hicho, si amerudi? Tuone mechi zinazofuatia atafanya nini. La mimi labda ujumbe wangu kwa Ajibu nimwambie kwamba amekuwa akichezea utajiri alionao, kwa sababu Ajibu sasa hivi wakati mwingine hakustahili kuwa Simba, atakiwa kuwa timu nyingine, au fedha alizonunuliwa Miquissone au Chama alikuwa anastahili kununuliwa Ajibu, lakini Ajibu hajanunuliwa kwa sababu watu hawawezi kumuona, kwa sababu akipewa nafasi haitumii. Hakuna kocha anaweza kumweka benchi mchezaji anaamini huyu anaweza kanisaidia, kwa sababu kocha haingii uwanjani, anaingiza mawazo yake uwanjani, wachezaji ndio wanaenda kuyafanyia kazi mawazo yale uwanjani. Ajibu ana uwezo mkubwa wa kuyafanyia mawazo ya kocha, kwa sababu atachukua mawazo ya kocha afu ana ziada yake kubwa kutokana na talent alionao. He's a super talent player ambaye tunaye hapa Tanzania, lakini bahati mbaya he got talent, lakini kwenye kichwa yake sijui kuna nini, labda kuna vitu kama vinazima umeme, kuna TANESCO mle inawaka inazima inawaka inazima, inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi nitarajie baada ya hii sasa, kwa sababu Ajibu wa miaka 4 5 6 amekuwa hana consistency. Huyu wa sasa hivi labda anaweza kuwa na consistency. Kila alichokifanya siku ile kuikomboa Simba Ni kazi yake, lakini huenda anaweza kakifanya zaidi kuikomboa Simba na kuifanya irudi kwenye kiwango chake. Lakini hili sio jukumu la kocha, wala mashabiki wasimpigie kelele mwalimu, wamwachie ajibu mwenyewe, asimamie hili na alifanyie kazi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Saleh Ali Jembe, amezungumzia vitu vingi ikiwemo uwekezaji wa GSM katika klabu mbalimbali hapa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia swala la Ibrahim Ajib Migomba Ibra Kadabra katika kurejea katika ligi kuu na kile kiwango chake cha miaka hiyo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera alikopo Kelvin. Hii ni Global TV.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTz, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.